Na kuuliza swali, unajua kwa nini fainali imechezewa Pemba ya Mapinduzi ya Muungano? Unajua kwa nini? Waheshimiwa walikuwa washajua ngome iko hapa. Na wale wenzetu wabaya. Wale wenzetu wana roho mbaya.
Maliza mechi tayari.
Bumbwini huko baba. Tunashinda goli hizi. Tunashinda goli hizi. Goli mbili zinatiwa kipindi cha kwanza. Dakika kwenye 80 wana Simba tukiwa katika pressure inapatikana penalty. Umeelewa vizuri eh? Inapatikana penalty. Watu wanatumbukiza. Wanaanza kufanya fujo figisu ili waandike barua wameonewa. Umeelewa vizuri eh? Hawana tofauti na Yanga.
Bwana, shukrani sana.
Unanishukuru kwa haraka haraka. Wewe timu gani kwanza mwandishi? Iseka nao umetumwa. Wewe timu gani?
Si mshamaliza?
Wewe timu gani unasema ushamaliza? Wewe timu gani?
Mimi ni mwandishi wa CAF, mimi ni mwandishi wa CAF.
Mwandishi wa kafu. Na kuna semaji la dunia sasa hivi linakuja. Kuna semaji la dunia. Asante sana.
Bwana mganga. Umetamba samahani, umetamba kwamba mechi imesha 3-0 hapa na nyinyi kazi. Mechi ya kwanza kapoteza 2-0 Simba ugenini. Na wewe ni mwalimu, ni fundi. Mechi ya kwanza nini kilikosekana kwa upande wa mambo yako mpaka Simba akateketea goli 2-0 pale Morocco?
Hakuna sehemu inokosa waganga. Kila mganga anashinda kwake. Hamna uchawi unaovuka bahari. Umeelewa vizuri eh? Mimi ndo nakuambia kama ulikuta mganga kwambia katibiwe Tanga, uchawi hauvuki bahari mjomba. Wale wamemaliza kwao, sisi tunamaliza wapi? Kwetu. Tulichoambiwa na mimi nilichokitengeneza huku, nilimwambia Ahmed Ally usifungwe si chini ya goli 3. Zisifike 3. Zikifika goli 2 tu, kazi huku nyepesi. Na mganga wao kule alipata taarifa kutoka kwangu. Na ndio maana washabiki wa kule hawajashangilia. Umeelewa vizuri? Bwana mkubwa, mwandishi wa habari. Yaani kama ungenijua undani wangu jinsi nilivyo na udogo wangu niliokuwa nao. Mimi siogopi wachawi. Mimi ni mchawi kuliko unavyonifikiria. Wachezaji 11 wapo humu wa Berkane. Wapo humu. Rais wao yupo humu. Nishamaliza kazi baba. Kinachotakiwa mkitoka hapa tutachukua kombe. Kwanza litakaa Zanzibar siku 4 kwa Mwinyi. Pili tutalipeleka kwa Dr. John Pombe Magufuli kwenye kaburi lake Chato. Tatu tutaambia wauni wote hadi Arusha kwa ndugu yetu kwa Makonda wakusanye bodaboda waje Dar es Salaam. Wakesha usiku na mchana kupiga na bodaboda mpaka afike pale. Haijawahi kutokea Afrika, East Africa, Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi hawajachukua kombe, lakini safari linaingia hapa. Hivi siku ya leo ni Jumaa ngapi?
Jumapili.
Jumapili. Dunia nzima wanaiangalia Simba. Jana usiku mawasiliano yamekatika masaa 2 kwenye simu, kombe lilikuwa linaletwa. Mawasiliano yamekatika mara 2 kwenye simu, masaa 2 kombe lilikuwa linaletwa hewani, wasio kalipola. Umeelewa? Tulivyoamka asubuhi, mimi nikapigiwa simu na mganga mwenzangu, nipo Amani hapa, njoo unisaidie. Barabara ishafungwa. Imefungwa saa 12 barabara. Hamna gari inokatiza. Haijawahi kutokea toka dunia imeumbwa kwa ajili ya Simba. Sasa wewe mpumbavu wewe nani? Wewe Yanga usiokuwa na huruma wewe nani? Watu wako katika taifa. Watu wako kwenye taifa. Wewe unasema mimi mkichukua, mimi si nyela bati. Kuna mtu anasema cha mwenzake kizuri?
Hapana.
Kuna mtu anasema cha mwenzake mzuri? Walisema hivi, bwana mkubwa. Walisema eti oh, nyie hamjavaa medali. Tukaambia haina shida, tutavaa mtaiona. Medali tushavaa. Tukaambia sasa tunanyanyua kombe. Tunanyanyua, na kama sijalichukua hili kombe, Wazanzibari wote mliokuwa Yanga, najua mmetumwa, mnanisikia, baba zenu wapo nyumbani. Nyie watoto pelekeni taarifa. Wazanzibari wote mliokuwa Zanzibar upande wa Yanga, nisipochukua hili kombe, fanyeni maandamano mpaka Bumbwini, Makoba ndio ninapokaa mimi maarufu. Njooni mchome uganga wangu moto. Umeelewa mheshimiwa?
Bwana, nimekuelewa na nimepata point niliyotaka niisikie kutoka kwako. Na umeniahidi goli 3. Baada ya mechi utakuwa kwa eneo gani ili nipate kuzungumza na wewe?
Mimi niko Mlingotini, tawi langu hilo hapo. Hilo ndo tawi langu kubwa. Na jana nimeweka maspika 8 hapo ya muziki, watu walikuwa wanacheza bure.
Kwa sababu nilikuwa na uhakika wa ushindi.
Baada ya mechi mimi nitakuja kuzungumza na wewe tu uniambie kwa maana ulivyotabiri na ufundi ulichokiona. Sawa.
Asante sana ndugu mwandishi, asante sana.
Bwana, huyu ni mganga Dr.
Dr. Kifimbo jina langu. Hakuna asiyenijua Dr. Kifimbo.
Bwana, kama una matatizo yako ya ndoa unaweza kumwona Dr. Kifimbo, lakini pia kama timu yako haina raha basi Dr. Kifimbo yuko hapa. Nyuma ya kamera ipo mdada anaitwa Jackie, hajaolewa. Mimi ni Sike Freddy. Moja kwa moja narudisha mawasiliano haya makao makuu Dar es Salaam Nakivona Headquarter, Nakivona Media, Nakivona Sports. Naogopa.